Today we had to do one job, that was to win, not to drop points, because we have a tough week in front of us. And I think it was just waiting for a goal today. We had, I think, a lot of ball possession. We created 4 or 5 chances only in the first half, which we could not score. So the time was running, but finally in the end, we could score twice. I would have hoped that the 2-0 was earlier on the board, so we could change a bit faster in the second half, because we have only 2 days to the AZAM game. But okay, the guys worked hard. If you see the effort, the only thing I want to mention is maybe that the passing speed in the first half was just not high enough, a little bit too much running with the ball. And secondly, that after the 2-0, we became a bit arrogant. When you're 2-0 up and you only play backwards, then you ask for problems. So after the 2-0, we had to play a little bit more forward to keep ball possession on their half instead of playing backwards and almost conceding. So that's for sure a point to work on. But let's recover for Wednesday, because we have 2 big games coming up on Wednesday and Sunday. You ask me that question, that means that you have also an opinion. Why? We created a lot of chances. We also played with 2 strikers. We scored twice. We could score more. We could have scored more. So I think still the how we played was good, and we were present in the box. So we can use everyone. I think at this moment everyone is in a good form. So even if we miss someone because of injury or suspension, I think we can find solutions.
Ni kweli tumepoteza mchezo baada ya 70 ndio ilionekana wali hawakuheshimu tactics ambayo tumerekebisha kwenye half time. Ikaonekana kwamba maeneo spaces zilibakia kubwa, ile kupoteza mpira Simba ikaitumia ile chance ambayo ilipata kutokana na maeneo ambayo tuliacha makubwa makubwa yako wazi. Simba ikaitumia ile nafasi na wakaweza kupata goli la kwanza na wakapress, na dakika mbili baada ya nani wakapata goli la pili. Kwenye dakika 70, 72 goli zimeingia zinafuatana nao. Kwa hiyo ni indiscipline tactics ambayo wamefanya wachezaji na tukapoteza mchezo nao.
Maswali kwa kocha?
Kocha, kama sijakosea, ni michezo miwili mfululizo hamjapata matokeo, labda mipango yenu sasa ikoje?
Mipango ni kuendelea kupambana, ni kwamba lazima tupambane ili tuhakikishe timu inakaa pazuri, ndio mipango yenyewe. Naam.
Mwalimu, pole na mchezo.
Asante. Naam.
Ulionekana ulianza na mshambuliaji mmoja ambaye ni Mafia na mkajaza idadi kubwa wachezaji katikati na juu, na muda mwingi mlikuwa mko nyuma ya Simba behind the ball. Unadhani wachezaji wako hawakuchoka kutokana na kukaa muda mwingi bila mpira?
Hapana, kwanza taktiki tulicheza na mastreka wawili, labda yule wa kumsaidia Ilanfya ndio alipoteza nafasi yake akarudi sana nyuma, Hassan Kapalata, na tukamwambia hapana, wakati huo utasogea nyuma, sasa itaonekana timu iko nyuma, tutawakaribisha karibu na goli letu, maanake tunakaribisha mashambulizi. Kumbe sogea tuwe wawili ambayo wenyewe tuna press. Yeye hawezi kupress shoto kulia, yeye mwenyewe Ilanfya lazima atachoka, lazima uongezee pale hesabu ili tu press wawili. Lakini ndio hivyo, unakuta wachezaji unatoa kunani, anaenda kufanya tofauti uwanjani. Naam.
Swali lingine?
Mwalimu, unadhani uelewa wa wachezaji ni tatizo katika kazi yako mpaka unapata matokeo mabaya?
Hapana, mimi nafikiri ni kasoro ni ndogo ndogo ambazo tutarekebisha, nategemea baadaye timu itakaa pazuri tu inshallah. Naam.
Kocha, leo mmecheza vizuri tofauti na
Unaona kitu kinasumbua, mechi zinafuatana, alafu majeruhi ni wengi. Leo unategemea kwamba fulani atakusaidia, huyu anaumia, bado una majeruhi mengine, mwingine anaumia. Kwa hiyo inakuwa kwamba mechi zinasogeleana, mechi zinakaribiana. Kwa hiyo hii tatizo la majeruhi linavuruga sana upande wa list. Wachezaji ambao unategemea kutokana na injuries zinakuwa nyingi. Leo nikiangalia camp na zaidi ya wachezaji 7 wote ni injury. Kwa hiyo hii inanipa wakati mgumu sana namna gani ya kupanga nani wachezaji wangu nao. Inawezekana kujiokoa na kushuka. Na ni ukiangalia pointi ambazo tunashindana sio pointi nyingi. Tunashindana pointi ndogo ndogo zenyewe ambayo ukifanya vizuri mechi mbili unapanda. Ukipoteza mchezo unashuka. Kumbe kama tutafunga mechi tatu za kufuatana tunaweza kukaa pazuri nao.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.